Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa siku chache tu baada ya Profesa Kithure Kindiki kuweza kuteuliwa rasmi kama naibu wa rais hapa nchini Kenya na kuweza kuacha wazi nafasi ya waziri wa usalama wa ndani hapa nchini Kenya, sasa baadhi ya viongozi wamejitokeza wakiweza kutoa maoni kuhusiana na yule ambaye anafaa kuweza kuchukua nafasi hiyo, na kulingana na taarifa ambayo tumefuatilia kwa kina sana, yule ambaye ni mbunge wa Homa Bay mjini, namzungumzia Mheshimiwa Peter Kaluma, anasema kwamba sasa nafasi hiyo inafaa kuweza kupewa jamii ya kutoka kule Nyanza. Kulingana na Mheshimiwa Peter Kaluma, anasema kwamba sasa jamii ya Luo wameweza kuchangia pakubwa kutetea masuala ya haki hapa nchini Kenya, na kwa hivyo sasa waziri wa usalama anafaa kuweza kutoka eneo la Nyanza. Na wengi wa Kenya wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao wakisema kwamba itakuwaje nafasi hizo ama nafasi hiyo iweze kupewa viongozi kutoka eneo la Nyanza, ambapo tunajua tayari kwamba Rais William Ruto aliweza kuteua waziri wa fedha John Mbadi kutokea eneo la Nyanza, na vile vile akaweza kumteua yule ambaye ni Mheshimiwa Opiyo Wandayi pia anaweza kutokea eneo hilo la Nyanza, na sasa waziri wa usalama wa ndani aweze kutokea eneo hilo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba sasa waziri wa usalama wa ndani anafaa tena kuweza kuteuliwa kutoka eneo la Nyanza, ambapo tunajua vizuri kwamba yule ambaye ni katibu wa Wizara ya Usalama wa Ndani ni kiongozi kutoka eneo la Nyanza ambaye ni Mheshimiwa Raymond Omolo, ambaye vile vile yeye aliweza kuteuliwa kuweza kuchukua ama kufanya kazi na Profesa Kithure Kindiki. Sijui kwa maoni yako unafikiria kwamba waziri wa usalama wa ndani anafaa kutoka eneo lipi, ambapo tayari Profesa Kithure Kindiki aliweza kuacha nafasi hiyo wazi baada ya kuweza kuteuliwa kama naibu wa rais hapa nchini Kenya. Baadhi tu ya Wakenya wanapendekeza kwamba huenda yule ambaye ni Mheshimiwa Junet Mohamed akaweza kupewa nafasi hiyo, na vile vile kuna wale ambao wanasema kwamba huenda mheshimiwa yule ambaye ni Kimani Ichung'wah vile vile akapewa nafasi hiyo. Je, unafikiria kwamba nafasi hiyo inafaa iende maeneo yapi? Je, ni eneo la Nyanza tena ama unafikiria kwamba labda wapeleke maeneo mengine?